Wa Busia wakizungumza na mwanahabari wetu Robert Malala wanasema kwamba swala hilo limeingiwa na siasa na ukabila na unatishia umoja wa Wakenya.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa viongozi wa eneo la Bunyala Cornel Mabachi, itakuwa vigumu kwa swala la BBI kufanikisha malengo yake iwapo utata wa ukabila utazidi kupuuzwa na viongozi wakuu nchini.
Mnasema watu waende Bukhungu kufanya nini? Kwenda kuzungumza nini? Mimi sijawahi kuona hata hapa Budalangi, hata nilikuwa huko Uasin Gishu, sijawahi kuona mwananchi wa kawaida kama ako na kopi moja peke yake ya Building Bridges Initiative, hiyo hakuna. So watu hawawezi lazimishwa kupitisha ile kitu ambao hawajui. If people are sincere enough, our leaders are sincere enough, peaneni hiyo makaratasi watu waone. How do you go and decide on something that you don't know? That one does not add up. Na nyinyi wenyewe mmepalilia, mmepanda na kupalilia ukabila from 1963, na hiyo kabila ndio umevunja hii nchi in pieces. And that is why hata hii kiti mnasema tu, oh, we want executive prime minister, sijui nasema ni it can't work in Kenya. I don't know whether it is a Luhya issue or it is a BBI issue.
Kwa upande wake Peter Okello na Martin Adungosi ambao ni wakazi wa eneo bunge la Teso Kusini, mchakato wa BBI unatumika tu kunufaisha kinara ODM Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, bali hauna manufaa yoyote kwa Mkenya wa kawaida.
Hii ni ujanja siasa. Tena leo tumepumbaza na maana ya BBI. BBI ni propaganda ya Uhuru na Raila ya kutaka kurudi 222 ndio Uhuru akuwe vice prime minister na Raila akuwe president. Hii ni ujanja. Hawa watu wawili wameprotect uchumi ya Kenya kupata namna waongeze nchi for another 10 years. Kwanza watengeneze uchumi ya nchi ndio kuja vita BBI. BBI ni propaganda ya kudanganya wananchi ati mara hii mara hii na ile wameenda for another 10 years, muhuli ya pili hakuna chochote. Watu wanahangaika, pesa hakuna.
Politicians wetu ni wakora wote. Hata sisi tunashangaa watu wa EACC au wapitisha namna gani? Juzi nilisikia mkuu wa EACC akicomplain ati sisi wananchi wale wa kupiga kura sisi ndio hupigia wakora kura. Na nani hupitisha wakora kutuletea? Si ni hao ndio hutupitisha wakora? Na sisi hatujaona mkora wote akifungwa. Kwa hivyo hao watu wote ndio wanatuchezea tu games. Sisi wananchi lazima tufungue macho ili tuweze kulinda mali yetu, rasilimali yetu sisi wenyewe.
Aidha, wamedai kuwa Raila Odinga amekuwa na hulka ya kutumia hila za kuwaadaa Wakenya, haswa kaunti ya Busia, kwa kutimiza malengo yake na kisha kuwaacha wakisalia maskini.
Raila hakuna kitu amesaidia sisi.
Anakuja nani huyo?
Yeye anakuja ujanja yake ya kuambia watu ati kitendawili.
Anakuja.
Kitendawili ni kitu gani? Sisi tunataka vita kitendawili hapa. Sisi tunataka maendeleo, tunataka pesa. Nataka watoto waende shule. Sasa wazazi hawana pesa. Hata Busia county government pia inang'ana tu, hakuna pesa. Vita Raila hii. Vita Raila tutaki. Sisi tunataka pesa. Kama Ruto ataleta pesa Kenya, watu wapate pesa. Sio afadhali mtu iko na pesa. Taka mdomo mdomo tupu na hakuna pesa.
Mimi najua Raila ni mkora sana because hii shida zote tuko nao Busia leo hii ni juu ya Raila. Raila alisema 2010 ati sisi tufanye ugatuzi. Ugatuzi tukaleta Busia, akatugatua, akatuletea Ojaamong, akatuletea Wako. Sasa hii Busia maendeleo yako iko wapi? Wewe unaona maendeleo ya Busia pia pale iko. Hii pesa zote hata kina Ojaamong hutumiwa tu na Raila. Kama huna pesa wewe simama ODM. Lazima ukuwe na pesa, lazima uweze kununua Raila, lazima upelekee Mama Ida kitu. Raila akikuja Busia hapa tunamchukua kama Koffi Olomide. Lazima tumlipie appearance fee, lazima tumlipie helicopter akuje. Otherwise sisi tunafilisika Busia. Sasa ndugu yangu Ojaamong kazi yake ni kumfanyia kazi. Akifanya akipata kitu kidogo anabebana nayo Bondo. Akifanya kitu kidogo pelekea Mama Ida. Hii mambo ni gani? Na Raila hawezi kuja hata kutufungulia hata ka university kamoja tu. Raila aache kutuchezea. Kwa sisi Wateso afadhali tukufe na Ruto.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu ananiarifu kwamba mkurugenzi mkuu wa Nyota Fred Wesonga yuko kwenye laini na amepata kuzungumza na ama anazungumza na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa. Wacha tupate kuungana naye tusikize nini hasa kinajiri kuhusu mkutano wa kesho pale Mumias.
Sisi tumepanga mkutano wa Waluhya kuleta viongozi wote pamoja kuangazia mambo ya uchumi ambao unaumiza watu wetu. Mzee Atwoli ambaye anasema yeye ni mzee kutoka mkoa huu, anaweka Waluhya pamoja. Yeye ni mkubwa wa wafanyakazi Kenya mzima. Hivi viwanda ambazo tunaongelea leo ikiwemo Mumias, Pan Paper na Nzoia zinatoka mkoa wa Magharibi, na hizi viwanda vimeandika watoto wetu hapa. Badala ya kuja shikana na sisi tusukume gurudumu la kuamsha uchumi wa watu wetu, yeye anakaa na Raila kwa nyumba yake na Oparanya na Kilofa, halafu wanasema tunaenda kuwa na mkutano Bukhungu ambao ni wa BBI. Na leo umemsikiza kwa TV akisema ya kwamba atahakikisha viongozi wote ambao wamekataa kwenda mkutano ya ODM ambayo iko Kakamega, atahakikisha ya kwamba wote wamefungiwa kwa manyumba zao. Na mimi ninajua BBI ilikuwa ya kuweka watu pamoja, na hakuna mtu yeyote ambaye amepinga BBI. Tunashangaa hizi mamilioni zote wanatumia kuweka mikutano za BBI, na ile hali wa Kenya uchumi umesoroteka, wa Kenya wanaumia. Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba kila mtu apewe nafasi, fursa, asome ripoti ya BBI alafu mwenyewe ajiamulie. Ni kwa nini wao wamechukua jukumu la kuja kusomea watu ripoti ya BBI na hata hizo vitabu hazijafikia wananchi? Ila sisi tunasema ndugu zetu Waluhya wenyewe sasa wajionee Raila ni nani, kwa sababu sasa aliambia watu mkoa wa Magharibi atapeleka watu Canaan. Canaan sasa imebaki ni handshake, kutoka kwa handshake sasa ni BBI. Kwa vile sasa watu wamemgundua na ukora wake, sasa anataka kulazimisha watu lazima waseme, waimbe wimbo yenye Raila anaimba. Na sisi kama viongozi wa kutoka mkoa wa Magharibi ambao tumetumika na Raila miaka yote, leo tumesema enough is enough. Tuna haki ya kuzungumzia watu wetu na kupigania watu wetu, hata tushurutisha na polisi, hata alete polisi bilioni 10, hao polisi sisi ndio tunalipa ushuru ambao hao mapolisi kuja kutupatia sisi usalama. Kwa hivyo sisi tumeshangazwa sana na viongozi akiwemo Atwoli na kijana mwingine hapa tulimpatia kura ya useneta na tulijua kabisa huyu kijana ni Mjaluo, lakini kwa vile sisi Waluhya ni watu wa karimu, watu wa ngwana, sisi tunataka tuambie Waluhya wenyewe wajionee yale viongozi wao wanafanya.
Na sasa hivi tukiongea, mheshimiwa, nimeona lori za polisi ambazo ziko Mumias. Mkutano wenu utaendelea ama vipi? Na je, unajua ya kwamba kuna hizi lori labda zimekuja kwa usalama wenu ama kupinga mkutano usikuwepo?
Hakuna mtu anafujo, hakuna mtu amepinga BBI, na polisi wako hapa kuchunga usalama wa Wakenya, sisi tukiwemo, we are the taxpayers. So hata ulete lori 100 hapa Mumias, hauwezi zuia Wakenya kutembea na kuzungumza mambo ya kikatiba na kupigania uchumi wa watu wao. So sisi tumekubaliana kama viongozi kutoka mkoa wa Magharibi, sisi tutaenda Mumias, wacha polisi wafanye ile wanataka kufanya, lakini uchumi wa watu wetu lazima tuulize, ni kwa nini kabila zingine uchumi wao unaimarishwa na uchumi wa Waluhya unaangushwa, na Waluhya wakitaka kuzungumza wanaletewa polisi.
Naam, shukran sana mkurugenzi wetu Fred Wasonga akizungumza moja kwa moja na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa. Na mtazamaji, sasa anakwenda mapumzikoni, lakini narejea, usiende mbali, bado kuna